Basi kwa mamlaka mlionipa, napiga marufuku kabisa wabunge kuingia humu ndani wenye kucha za kubandika, wenye kucha za kubandika na kope za kubandika
Na nywele.
Lakini kwa wale waliojichubua bado naendelea kuchukua maoni.
Mheshimiwa Spika, ieleweke kuwa kucha za kubandika na kope za kubandika si vipodozi. Kwa mujibu wa sheria ya chakula, dawa na vipodozi sura ya 219 inayosimamiwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Kipodozi ni kitu chochote kinachotumika kwenye mwili au sehemu ya mwili kwa njia ya kupaka, kumimina, kufukiza, kunyunyiza au kupuliza kwa ajili ya kusafisha, kuremba, kupamba, kuongeza uzuri, mvuto au kubadili muonekano. Takribani wagonjwa 700 kwa mwaka hupokelewa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Mheshimiwa Mbunge, tumsikilize Mheshimiwa Naibu Waziri anapojibu. Tupunguze sauti hizi na hili swali ni muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea.
Takriban wagonjwa 700 kwa mwaka hupokelewa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wakiwa na matatizo ya ngozi yanatokana na kumeza vidonge vinavyobadili rangi ya mwili mzima pamoja na vipodozi vyenye kemikali. Imeelezwa kuwa watu hao wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya saratani na magonjwa ya ngozi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa wizara kupitia TFDA haina utaratibu wa kudhibiti kope wala kucha za kubandika kwa sababu hakuna sheria inaipa mamlaka ya kudhibiti bidhaa hizo. Hivyo basi, kutokana na hilo, wizara kupitia TFDA haina takwimu za kuonyesha madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa hizo kwa kuwa hakuna mfumo wa kupokea taarifa za matumizi ya bidhaa. Tunapokea, Mheshimiwa Spika, ushauri wa Mheshimiwa mbunge wa kufanya tafiti na kubaini madhara ya kucha na kope bandia, na baada ya hapo sasa tutaanza mfumo wa kuwa na takwimu mbalimbali kuhusiana na madhara haya. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika ameuliza, je, sisi kama serikali hatuoni umuhimu wa kuhabarisha jamii kuhusiana na vipodozi ambavyo vinabadilisha rangi ya mwili? Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa elimu kidogo kwa bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu alituumba na hizi ngozi zetu hizi kwa makusudio yake mahususi. Kwanza, ngozi hizi ni moja ya kinga ya mionzi ya ultraviolet ambayo ngozi inatukinga dhidi yake. Lakini pili, ngozi hii ni sehemu ya kinga za mwili ama kizuizi ya kinga ya mwili pale wadudu ama bakteria aina ama vijidudu vya aina yoyote vinapotaka kuingia katika mwili yetu vinazuiwa na ngozi zetu. Tunapokuwa tunazichubua ngozi zetu, Mheshimiwa Spika, tunaziondoa kinga hizi na tunaondoa kinga hii dhidi ya miale hii ya ultraviolet, lakini tunaondoa kinga hii dhidi ya vimelea vya madudu hatari. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kujichubua ngozi anaingia katika madhara ya magonjwa ya ngozi, madhara ya kupata saratani ambayo inatokana na vimelea, lakini vile vile miale ya jua. Kwa hiyo mimi naomba kutoa rai tu kwa Watanzania wote ambao wanatusikiliza na sisi waheshimiwa wabunge, ngozi zetu za asili ni urembo uliotosha, na sisi kama wabunge tulizingatia hilo na wanaume tushiriki.